Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Baada ya kutambua mkutano mkuu, kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndio ukasema kama hali ni hii, kuna sababu gani ya kuchelewesha kutangaza mgombea? Sasa wako watu wanasema wao ni wanachama wa CCM eti hawakuelewa. Na hilo nalo si jambo la ajabu, tutawasaidia kuelewa, maana watu wote hawezi kuelewa sawa. Lakini tunawaambia mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba hii ndio kikao kikuu cha mwisho, na ukisoma mle wanasema mkutano mkuu nayo mamlaka ya kubadili, ya kufuta, ya kurekebisha uamuzi wowote uliofanywa na kikao cha chini yake na kufuta maamuzi yote yaliyofanywa na kiongozi yoyote katika chama hiki. Mkutano mkuu ndio unawakilisha wanachama, na hiki chama ni chama cha wanachama. Wawakilishi wenu walipokutana pale na kuridhika, wakatumia mamlaka ya mkutano mkuu, wakasema tutampa Samia mitano. Tutampa mingapi? Sema Samia mitano, Samia mitano. Huo ni uamuzi wa mkutano mkuu. Sasa kama wewe huelewi, sisi wajumbe wa halmashauri kuu, wako hapa wajumbe wa halmashauri kuu, tulikutana dharura, tumetumwa na wakubwa wetu ambao ndio mkutano ule, kwamba tuzungumze, tuondoe vikwazo vinavyozuia uamuzi wa mkutano mkuu. Tukakutana, tukaondoa vikwazo, na kamati maalum ya Zanzibar ikakutana, ikamkubali Dr. Hussein Mwinyi, ikaleta kwenye halmashauri kuu, tukapiga kura, maana halmashauri kuu ndiyo inayomteua rais wa Zanzibar, tukamteua kwa kura. Baada ya hapo, halmashauri kuu ikapendekeza kwenye mkutano mkuu kutekeleza azimio la mkutano wenyewe kwamba hakuna sababu yoyote ya kuchelewa. Tulipopeleka azimio kwenye mkutano mkuu, na kwa mujibu wa kanuni, mkutano mkuu unateua kwa kupiga kura. Tukapiga kura, Samia akachaguliwa kuwa mgombea kwa 100% ya kura za mkutano. Sasa aliye na mashaka na jambo hili, kama wote hawawezi, aje kwangu nitamsaidia. Maana katiba hii iko kichwani mimi. Kwa hiyo uamuzi tulioufanya kwa kuzingatia ibara ya 101 inayotutaka tuchague jina moja, imeandikwa la kuwa mgombea wa kiti cha urais, tulitumia ibara hiyo, na kwa mamlaka ya mkutano mkuu ameteuliwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi wa kazi yangu hapa ni kuwaomba watu wa Dar es Salaam mumuunge mkono kuanzia sasa mpaka Oktoba. Nani wanakubaliana kuunga mkono?
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.